Katarina alikuja nyumbani kwangu, akaja kunilalamikia kwamba wewe unamdai kodi, tena unamwandama kweli mpaka unataka kumdai kodi kwenye vikoba. Kaja pale anasema kwamba amejisikia vibaya kwa sababu nyinyi ni ndugu afu unamfanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo akaja kwangu kuomba msaada angalau nimkopeshe pesa ili kwamba wewe aweze kuja kukulipa. Akaniomba hadi nimkopee hela kwa Sam ili kwamba aweze kuja kukulipa wewe. Mimi nikaona sio vyema nikakaa kimya, bora tu hata nije na wewe nikusikiliza upande wako, kwa sababu yeye amekuja kunilalamikia. Labda nikisikia na wewe unachotaka kusema niweze kulinganisha maneno nijue nani hasa mkorofi hapo. Ndio hilo tu ndugu yangu nilo.
Mimi kweli nilienda dukani kwake Katarina kumdai, lakini mimi sikwenda pale kwa ugomvi, na wala mambo hayako hivyo kama unavyofikiria. Mambo yako tofauti kabisa. Ni muda mrefu sana Katarina tunamdai hela ya kodi, lakini hataki kulipa, ananizungusha kila siku ninavyokuambia, kila siku ananizungusha. Na sasa mimi ndo nayeonekana mbaya. Kumbuka nyumba zile sio za kwangu, mimi mwenyewe nimeolewa hapa, nimezikuta. Unaona? Na yenyewe baba Kunambi alikuwa hataki kabisa kumpangisha Katarina pale, lakini mimi nilifosi kwa sababu ni ndugu yangu na nilimwamini kwamba hatakuja kuniangusha wala kunizungusha. Lakini ndio kinachotokea sasa hivi. Hasira zote namaliziwa mimi. Huwezi amini. Kuanzia asubuhi ameondoka baba Kunambi hapa. Hapokei hata simu zangu. Hajanywa chai hapa nyumbani asubuhi leo. Kaondoka kwa hasira, anasema mpaka nitakapomwambia lini tunamlipa pesa ndipo aweze kuwa na amani na mimi. Unaona mtihani niliokuwa.
Ndugu yangu, kumbe mambo yenyewe ndio yalivyo hivyo. Mimi sikujua, pole. Pole kwa kweli. Sasa mimi ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mimi nitaenda tena kuongea na Katarina. Nimwambie afanye juu chini akulipe hizo pesa, kwa sababu wewe utakuja kuharibu ndoa yako kwa sababu yake yeye, na sio vizuri. Wewe kwa sababu ulimuonea huruma ukamtendea wema, naye anatakiwa kulipa kwa wema tu. Asifanye hivyo anavyofanya. Mimi nitaenda sasa hivi, nikitoka hapa naenda moja kwa moja mpaka dukani kwake. Nitaenda kuongea naye afu nitakupa mrejesho ndugu yangu. Pole sana.
Katarina, we agiza unachotaka kula chochote we kula. Agiza unachotaka kunywa chochote we kunywa. Yaani leo nitakaa na wewe mpaka baadaye ndio nitarudi nyumbani. Kwa sababu nyumbani nimetoka yani na hasira zangu, kwa hiyo nataka nikirudi nipite moja kwa moja tu nikalale zangu usingizi kabisa. Kwa hiyo Katarina, hebu agiza chochote unachotaka, ita waiter akupe chochote, kunywa, kula, mimi nitalipa. Ujue mpaka sasa hivi baba Kunambi mimi sijakuelewa. Kwa sababu umenitoa kule umenileta hapa nije nile ninywe nachotaka, bado sijakuelewa. Ujue pale nimefunga biashara yangu na wateja wakija, je, mimi nafanyaje? Bakunambi, mimi sijakuelewa. Alafu kuanzia asubuhi hujaenda nyumbani kwako mpaka sasa hizi ujue nakaribia usiku. Wewe unafikiri Mama Kunambi akitokea hapa akanikuta hapa mimi na wewe atanifikiriaje? Au wewe unafikiri atafanya nini? Yaani mimi kwa ushauri wangu tu baba Kunambi ungeenda tu nyumbani na mimi niendelee na shughuli zangu. Maana sielewi hata ulichoniitia hapa ni kitu gani. Mtu mzima Katarina. Wewe ni mtu mzima. Hasara yako nitakulipa. Yaani masaa yote utakayokuwa hapa wewe utanipigia hesabu nishika mimi nitakulipa. Leo si nimeamua bwana, wewe si mpangaji wangu, nimeamua leo nitoke na wewe. Nije nikununulie vitu vizuri na wewe ufurahi. Unajua mimi naonaga tu pale umepanga mwenyewe uko peke yako tu na yule mdogo wako pale, hata ukai na watu wengine, yani nikaona unakuwa mpweke sana. Bora leo nikutoe out hapa tukae tupige story nini, maisha mengine yaendelee. Hebu ondoa hofu bwana wewe. Hauwezi kupata hasara kwa leo, kwanza nitalipa. Wewe piga hesabu zako niambie. Baba Kunambi, kama utanilipa, sawa. Nitakaa hapa na wewe. Ila nihakikishie kama kweli utanilipa gharama zangu ambazo nazipoteza kwa leo, utanilipa.
Mama! Jamani, yule si Katarina na baba Kunambi pale. Kinaendelea kitu gani hapa mimi mama we? Nimeambiwa ameelekea upande huu, nije nimtafute huku. Sasa nachokiona mimi mbona sielewi. Mama we, mama Kunambi amekaa kule na huzuni we.
Anajua mumeo amemkasirikia kwa sababu Katarina hajalipa kodi. Oho, kumbe Katarina yuko na mumeo huko. Hii, mama we, hebu ngoja nitoke kabla hajaniona, maana wakishaniona hapa hii huu msala huu. Ngoja niondoke kwanza, wala siwezi kumwambia Mama Kunambi kitu mpaka nifanye utafiti wangu ukamilike. Ha, mbona nahisi mambo mengine yanaendelea hapa? Hii, ngoja nikimbie mimi.